Ni wa kwenu kumbe.
Hai.
Wewe Gody,
Mpaka unataka kumaliza interview.
Ai! Janotosi Baleke. Janotosi Baleke. Mimi niseme katika msimu ambao mashabiki tutaenjoy mpira ni mashabiki wa Yanga msimu huu. Yaani huu ni msimu wetu. Yaani kama kuna mwana Yanga hayupo kwenye mfumo wetu wa uyanga uyanga, huyo amekula hasara. Unamjua mwana Yanga aliyekula hasara?
Simjui.
Yule ambaye hayupo kwenye mfumo wa uyanga uyanga, ule mfumo wa kadi za wanachama. Yaani haiwezekani hizi raha ambazo tunazipata ziwe tunamtegea tajiri. Hizi tunatakiwa tajiri ana chake na sisi tuna cha kwetu, tumeweka pale, alafu tunaonyeshana, burudani zinaendelea. Na bado mimi nimemuona injinia anazungumza, anasema yani ile timu, yani kuna watu kawakosa kosa usajili dirisha. Yani ile timu ile kuna watu kawakosa kosa kwenye dirisha hili kama wawili hivi kama sio watatu, na walikuwa maana sana, yani watu wa kuchinja. Sasa shekhe pale injinia bado anafikiria kwamba dirisha kubwa lile dogo la Januari kuna watu wataingia. Sasa wewe unauguliwa na Kitale tu unalalamika. Yeye shekhe aweza.
Tale
Kwani wewe hujui kama Kitale majeruhi?
Joshua Mutale.
Kitale majeruhi na wenye timu yao, yani Kitale tu kwa majeruhi tayari wanalalamika. Yani Kitale tu kwa majeruhi wanalalamika. Hapa kwetu leo wewe ulimuona leo Khalid Aucho? Hakuwepo kabisa. Huyo alikuwepo. Yao yao ndo hujamuona Utola.
Yao kwani amecheza?
Yao yao ndo yule Baka alikuwepo.
Hakuwepo kabisa. Baka alikuwa wapi?
Aya, wewe unajua ile 3-5-2. Wewe kumbe mpira ufuatilii vizuri.
Yaani uwanjani Babaka.
Aha, wewe ulikuwa unataka kumuona uwanjani.
Sema wachezaji ambao hawakucheza leo.
Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Kwenye mfumo, ukiuona mfumo wa mabeki watatu kwa macho yako ya kuangalia jicho, sema nyinyi hamjui kufungua kodi, na ndio maana Gamondi anawaadhibu sana. Kodi inakufungulia.
Kuna kodi.
Ukiona kuna mfumo unajaribiwa wa mabeki watatu, ujue Baka yupo uwanjani kwa sababu ubora wake unaeleweka. Wanajaribiwa tu wale kina Andambwile kwamba hawa kina Diki. Bakari wewe katika mfumo wa mabeki watatu Bakari anakaaje kulia? Kama mnafuatilia Yanga vizuri, kwenye mabeki watatu tumecheza na TP Englebert Mazembe anakufa 1-0, tumecheza na Belouizdad, tumecheza Diki anakuwa anatanua, Bakari katikati, Ibra Bacca anakucheza kushoto. Lakini leo kwenye majaribio ambayo Ibra Bacca yupo kama hayupo sasa, hiyo kodi hiyo ndo kacheza Andambwile kule. Kama ulielewa kodi. Kwenye kodi hiyo nikiendelea kufungua kocha Simba anaweza akajifunza madini. Hebu niache. Hebu twende kwenye
Bana Chama wanasema walikuwa wanasema watu mzee ameisha vipi tena?
walikuwa wanasema mzee mzee wa kazi. Malizia. Malizia basi bwana Maka ukisema wao walikuwa wanasema mzee lakini hawakuwa wanamalizia. Make mzee ni mzee wa kazi. Chama mzee wa kazi. Ni assist ambayo inakuja kutumiwa inatendewa haki. Haiwezekani Clatous alikuwa kule akipiga pasi, pasi hazitendewi haki. Huku sasa hivi pasi zinatendewa haki. Pasi za Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Pasi 4 goli 1. Mnawaambiaje?
Yaani mimi nikimwangalia ndugu yangu Huno, mimi namsikitikia kwa sababu Huno bwana Huno kakimbia mafanikio ya mpira. Yani kama kuna wachezaji wanagundu basi inawezekana yeye akawa wa kwanza duniani. Yaani sehemu ya kupata mafanikio yeye ndo anatoka, na sehemu ya kwenda kupata karaha na kero yeye ndo anaenda. Yaani yule bwana Uno ana gundu balaa. Sasa alikuwa akiifunga Yanga anatutambia na kutuonyesha kwamba yeye anajua kulikata Uno kweli kweli. Sasa Kigali shehe, mbona Uno hatujaliona Kigali Rwanda? Halafu wewe tu hapa kuna dunduka moja akasema timu ya Tanzania imefungwa, akamwambia wa! Ule striker Brazil ana Utanzania kuanzia lini? Gibril Sillah huo Tanzania kautolea wapi? Au wewe unataka kuniaminisha hapa Gibril Sillah Mtanzania? Na ule Mponjolo, maka wanastweka Mponjolo pale. Yanga kubwa, mkiona Yanga wanaadhibu watu wanakuwa mabingwa hapa hapa. Zile kauli zenu za sijui fair competition, sijui anafadhili timu nyingi. Aya, na hizo timu zingine zinazowatoa nazo zinafadhiliwa na nani? Hizo timu zinazo APR anafadhiliwa na GSM mpaka akutoe. Yaani mpaka APR anakutoa. Hivi APR kacheza na Pamba. Unajua kuna muda wale wakipokelewa airport inabidi wakate makofi. Iwepo sheria, yani mama, haiwezekani Kizimkazi goli milioni 5.
Yaani kwamba tumekufurahisha, lakini tukikukera hakuna adhabu. Lazima kuwepo na adhabu. Timu itakayozingua wakitua wanakamatwa na wanajeshi wanalambuliwa makofi. Azam watakiwa wakishuka airport wakatwe makofi.
Shukrani sana.
Ah.